Mkono kwa kutuchagulia Ali Hassan Joho. Hiyo ndio maoni yangu. Tunashukuru sisi kama wakazi wa Mombasa.
Naona wewe uko kwenye ile umri ya Gen Z. Labda Gen Z, una maoni gani yani kuhusu, unaweza waambia nini labda wana Gen Z wenzako?
Kwa sasa hii ni tuungane sote tufanye kazi. Iwapo kuna mtu hajafanya kazi yake, tuko na 2027, uchaguzi unakuja, na sisi kama watu wa Mombasa sisi ndio tutaamua nani atatuongoza. Yule ambaye hajafanya kazi tutamregesha nyumbani.
Yes.
Kwa sasa hii tudumishe amani, tuendelee na kazi zetu.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Ehe, haya ni baadhi ya maoni yake, haya ni baadhi ya maoni. Tutachukua tu maoni tu kwa baadhi ya wakazi hapa waweze kutuelezea, je, wao wameichukulia vipi labda hii hotuba ya rais. Nimemwona jamaa mmoja hapa aweze kutuambia tu labda ana maoni gani kuhusu hii maneno ambayo ameongelewa pale na rais. Jambo brother.
Ya, mimi napokea hiyo maneno ya rais, ameongea maneno mazuri ya kwamba sisi kama Wanakenya inapaswa tuungane. Nchi haiwezi songa pasipokuwa na kuungana. Lazima tutoke katika ile hali ya ukabila na hali ya vyama na tuunganishe nchi tuwe pamoja. So nimesupport William Samoei Ruto kwa hiyo kazi ambayo amefanya, na hata kwa ajili ya kuchagua mbunge wetu, gavana wetu mstaafu Joho pia amefanya kitu kizuri sana. So tumemkaribisha na Wakenya tuwe tuna amani. Amani peke yake ndio kitu kizuri. Kuungana na amani, kila kitu ambayo tunataka itaenda vizuri.
Je, una imani kuwa Joho ataweza hii kazi yenye amepewa na rais?
Yani na imani na yeye, rais sio mjinga kumchagua. Lazima tujue rais amemchagua kwanza kwa mrengo ya eneo ili ndio tuwe na umoja. Once we have peace, Joho pia ni mtu ambaye amefanya kama gavana wa Mombasa, amekuwa mbunge kwa muda mrefu hapa Mombasa, so anaelewa. Na hata kama wale ambao wanasema haelewi, itabidi apelekwe katika school of government. That is why we have the school of government, ya kwamba anybody who does not understand how government work, you go to the school of government na atafundishwa tu na ataelewa. Kitu ambacho lazima tujue, kuna paperwork na kuna practical work. Yo, so hizo vitu viwili Joho ataweza tukitoa siasa. Yeah.
Ehe, maoni yako ni yapi?
Mi nashukuru katika ile kitu rais amefanya. Kuunganisha Wakenya pamoja ni kitu kizuri, kwa sababu bila kuunganisha Wakenya kitu kimoja hatuwezi ende mbele. Hii Kenya imetuchukua muda mwingi sana kuijenga, na lazima tusonge mbele, tutoke katika hii mirengo ya kisiasa, kikabila, ili tuende mbele, kwa sababu kujenga Kenya ni siku nyingi sana, ama ni miaka mingi, na hii kuibomoa inachukua siku kidogo. Kwa hivyo afadhali tujenge kuliko kuiharibu na tusonge mbele. Asante.
Na maoni gani kuhusu?
Maoni ya kuhusu rais amekuja huko. Sasa hii ni station gani?
Hii ni Van TV Media, uko live bro.
Sasa mimi nasema sisi tumemkaribisha rais hapa, acha afungue miradi. Miradi ya kama economic zone pale, afungue ile bridge ya Dongo Kundu, afungue miradi. Sisi sasa hii si siasa. Watu hawa watu wamejaa hapa, si ati wamekuja kumshabikia, nira hawana kazi. Afungue miradi, barabara zenye alifunga Souru, aendeleze Souru ndio aanze zake. Mambo mengi ametenga, achana nayo. Na hata akiweka Joho asipofanya kazi, vijana wanakuja hapo hapo kumwangalia mambo yake. Mambo si kutenga, aje afungue miradi. Afungue miradi yenye Uhuru vile alikuwa anafungua na kazi kwa vijana, iendeleze hapa. Sisi bwana rais, watu wako njaa hapa. Sana sana hiyo kazi kwa vijana. Vijana wako hapa, si ati wamekuja kwa raha. Vijana wako njaa. Vijana wamesanyika, wasikie umeongea mambo ya kazi, si mambo ya kutenga. Sisi tumesema kama umekaribisha watu wa Azimio hapo wafanye kazi. Kina Joho wafanye kazi. Sio kuwakaribisha wakuje siasa. Ni ile wakuje kazi. Joho wafanye kazi. Watu wote wakina bado John wafanye kazi. Na Kajawa naye wajue imesha tendeka, naye washirikiane wafanye kazi. Vile nimeona Hassan Omar na nani Mohamed Ali wako pamoja wafanye kazi. Saa hii miaka imebaki ni mengi, miaka 3 tangu mpaka 2027. Hii ni miaka mingi, nafaa watu wafanye kazi kwanza. Ikifika 2026 huko ndio tuanze siasa. Vile nimeona hao vijana wengi ni wameongea mambo ya kazi mtaani. Wape kazi bwana rais, wafanye kazi, fungueni Dongo Kundu industry, fungueni barabara ya pale Dungo, nini industry ile yenye ulisema, fungueni barabara ya Magongo, kila mahali kazi zimesimama kwa sababu wewe mwenyewe unasumbuliwa. Sasa mimi sina mengi, asante.
Haya ni